Sababu nilikuwa najua waganga hawaibiwi. Nilipokuwa kumbe bwana mganga alivamiwa naye akaibiwa. Nikasema kumbe mambo yanawezekana eh? Sinaeleweka nikisema hivyo eh? Kama wewe unaweza kumpa dawa jambazi asikamatike, mfano, si ndio eh? Unampa dawa jambazi kwamba silaha isifanyaje, isiingie. Kule kwetu Kigoma wanaita vidondo, kwamba mtu anapigwa na shoka, shoka inadunda. Kweli tembea, una dunia ina mambo hii. Sasa kumbe aliyempa dawa ya shoka lidunde, yeye kumbe anaweza akaingiliwa na kuifanyaje, kuibiwa. Hapo ndio utaona faida ya kutegemeana. Kumbe mganga atampigia OCD, OCD bwana huko OCD huko mambo sio shwari. Leo na mimi wamenivamia. Mbaya zaidi wameiba mpaka silaha yangu ya kazi. Watu walivyokuwa wabaya, mwenyekiti. Kwa hivyo tunategemeana. Tafsiri yake ni kwamba kuna jambo ambalo wewe likikufika, kuna mtu anapaswa akusaidie ili uweze kukwamuka katika jambo lilokufanyia upate mkwamo. Na huyu alikadhalika anakutegemea wewe katika sekta yako na idara yako, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili uweze kumkwamua. Kwa hiyo kutegemeana huku tukifanya katika tija, tutaepuka mauaji, tutaepuka wizi usiokuwa na msingi, kwa sababu kuna watu hapa katika maeneo yenu, mwenyekiti wangu mimi namfahamu huyu, akisimama pale kwa sababu kwa namna alivyo, akisema neno watu wanasikiliza, kama tuache wizi na humu wangi usungusungu wapo humu. Ni waganga na ni sungusungu. Kweli kweli, basalama wakulilinda, washosha ng'ombe, washosha bagosha, washosha bakema, waganga oye!